Eğer bizi bağışlamaz, bize acımaz.
الساعة 6 بقى نص ساعة مش هنلحق نجيب.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 2 mwezi wa 7 huu sawasawa na Dhulhijja, tarehe 14 ya Dhulhijja mwaka huu wa 1444 sawasawa na 2023, kutoka katika mji mtukufu wa Maka. Ni asubuhi hii ambapo watu wanapata ibada ya tawafu katika kumaliza ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023. Kama unavyoona ni mapema sasa hivi msikiti unajaa mpaka unafungwa kwa ajili ya ibada hii ya tawafu.
Mais c'est pas si c'était avant 25 minutes.
حاضر يا اخوي، حاضر لطيف.
حركوا.
Merdivene gidemiyorsun ki, merdiven kapalı kapalı.
Ni maelfu kwa maelfu ya mahujaji kama unavyoona, mataifa tofauti, makabila tofauti, rangi tofauti, kutoka katika Al-Kaaba hapa ndani ya mji Al-Kaaba, ndani ya msikiti mtukufu wa Maka, ambapo ni leo tarehe 2 mwezi wa 7 huu mwaka 2023. Ni mimi Saimu Gwao nikiripoti moja kwa moja kutoka katika huu mji mtukufu wa Maka mara baada ya swala alfajiri kunifanya ibada ya twawafu. Hivi sasa bado watu wanaendelea. Asubuhi watu wamejaa sana katika kuhakikisha kumaliza ibada ya hija. Baada ya hapa watu wengi wanaondoka kuelekea katika mji mtukufu wa Madina, wengine wanarejea makwao baada ya kumalizika rasmi kwa ibada ya hija mwaka huu wa 2023. Kama unavyoona hao ni watu mamia kwa maelfu ya mataifa kwa makabila wakifanya ibada kwa amani na salama kabisa, ambapo hali ya hewa leo katika eneo hili la Al-Kaaba ni baridi, ni hali ya kawaida, sio joto kali, ni baridi hapa katika Al-Kaaba, kwa maana sio joto. Miongoni mwa maajabu ya eneo hili unapoona watu hakuna majasho yale ya kunuka kwa kikwapa katika huu mji mtukufu wa Maka na Madina huwa hakuna, hata utoke majasho namna gani, lakini majasho utoke majasho, lakini kunuka kikwapa, majasho kikwapa yale katika hii miji mitukufu hakuna. Hao watu wote unaoona hakuna habari ya kunuka kikwapa. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao yoyote ya kijamii katika nchi ya Tanzania na sehemu yoyote duniani, mara baada ya kufanya mizunguko 7 katika twawafu, hivi sasa watu tunaelekea katika kumalizia mizunguko 7 mingine katika Safa na Marwa. Hivi sasa ndo njia hii kama unavyoona, napanda kuelekea katika Safa na Marwa tayari kuanza mizunguko mingine 7 ambayo kwa kiwango cha kawaida kwenye twawafu unaweza kuchukua dakika 25, 35, 45.
Inategemea na mzunguko. Kama unakuwa mzunguko mkubwa, basi utachukua zaidi ya dakika 40, lakini inategemea na umri wa mtu. Kama kijana uko shababu, uko shapu, unaweza kuzunguka muda mchache, lakini hivi sasa ndio nafika maeneo ya Safa. Kama unavyoona ni dish dashboard ya to Safa ground floor ya Safa ndo tunaanza hapa muda si mrefu.
مفيش غير مكان واحد الناس بتقف تدعي فيه.
Watu kama unavyoona tayari wanaanza kutia nia kwa ajili ya kuanza mzunguko wa Safa na Marwa, ambapo jiwe lenyewe unaliona ndio hilo hapo limezungushiwa kioo. Jiwe lenyewe unaliona ndio hilo hapo, kilima cha mawe kimezungushiwa kioo. Ngoja nikusogezee kwa karibu ili uweze kukiona kilima cha mawe kabisa. Watu wa mataifa mbalimbali wanatia nia tayari kuanza mzunguko mwingine wa Safa na Marwa, ambaye na kwenyewe unafanya unazunguka mara saba. Raia wa mataifa ya Indonesia au kama mnavyowaona ambao wanaongoza kwa wingi huku katika ibada hii, ambapo wanakuja wengi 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 sana, wengi sana wanakuja katika huu mji mtukufu wa Maka. Hicho ndio kilima chenyewe cha Safa na Marwa kama mnavyoona kimezungushiwa vioo na kinasimamiwa na askari kutokana na baadhi ya watu imani zao kuwa tofauti. Wengine wanataka kuchukua mawe, mchanga wake, wanataka kuchukua kila kitu, hivyo kimezungushiwa, kinakuwepo na ulinzi kwa ajili ya usalama wa watu. Watu wengi wanakuwa wanataka kuja kupanda hapo kilima chenyewe, kama unavyoona ni kidogo. Raia mbalimbali kama unavyoona chukua picha za kumbukumbu katika eneo hili la Safa na Marwa. Hizo ni taa za kijani ambapo ziko eneo la Safa na Marwa, ambapo zimewekwa maalum ili wanaume wakipita hapa inabidi utroti kidogo, kama mnavyoona kina baba wanakimbia kidogo kutroti kwa ajili ya eneo hili la Safa na Marwa.